Ya Rasul Allah, assalamu alayka ya habibi, ya Nabi Allah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa alihi wa ashabihi shurafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula, kumtakia rehma na amani mpenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Leo tutakuwa na mada adhimu, mada ya kumjua Masihu Dajjal. Je, atokea sehemu gani? Atokea nchi gani? Je, ni Muislamu au ni kafiri? Je, ni mwenye kuingia peponi au motoni? Je, ashaumbwa au bado hajaumbwa ndio atakuja kuzaliwa? Haya yote tutakuja kuyaona katika darasa letu la leo. Lakini pia tutajibu suali lililoulizwa juu ya kwamba mtu akishakufa, mtoto kafiwa na mzazi wake, je, yafaa kwake yeye kumhijia au haifai? Bali hilo lilikuwa ni wajibu la huyo aliyekufa. Mtume swalla sallam amefundisha vipi? Tutakuwa hatusemi kwa maneno yetu, tutakuwa tunanukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika darasa letu hili la leo. Wa mara nyingi sipendi niseme mie, bali napenda ninukuu aidha maneno ya Allah au ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, au ziwe ni kauli min aqwal ahlul ilm. Awalan, katika hadithi aliyoipokea Anas bin Malik. Anas bin Malik ni kijana aliyelelewa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama miaka 10 akiwa yuko nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallama Madina, mama yake Anas bin Malik aitwaye Rumaisa au Ummu Sulaim alimleta kijana wake akamkabidhi Mtume sallallahu alayhi wasallama ili awe mhudumu wake, na kweli alikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipindi alichokuwepo Madina, na anaeleza kwamba hata siku moja hajawahi kufokewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba limadha fa'alta kadha wa kadha. Haina maana na utoto kwa bado kijana kwamba hakuwahi kumkosea Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mtoto, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwalimu mzuri, ilikuwa akikosea akimfundisha kwa utaratibu. Kwa hivyo huyu Anas anatuhadithia akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakhruju dajjal, atatoka Dajjal min yahudiyati Asbahan, atatoka katika kizazi cha Mayahudi wa Asbahan, kuonyesha ya kwamba Dajjal ni miongoni mwa Mayahudi ambao watakaokuja kuleta adha katika dunia hii. Hata sasa hivi ukiangalia nani ambao Ni sababu ya mauaji mengi katika dunia hii, utakuta Mayahudi wapo. Lakini maahu 70,000 min alyahud, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa na Mayahudi 70,000, 70,000 ndio majeshi yake ya Kiyahudi. Alafu alaihim asijan, watakuwa wamevaa mavazi yao yale makofia, mavazi ya Kiyahudi. 70,000 ni miongoni mwa jeshi lake atakalokuja nalo Masihu Dajjal. Atakaa siku 40 tu, lakini siku moja sawa na mwaka, siku 40, lakini siku moja hiyo ya Masihi Dajjal sawa na mwaka mzima. Kwa hiyo hawa Mayahudi wa Asbahan, muarikhuna wanatueleza kwamba Asbahan ni maeneo ambayo yako Khurasan, ambayo Khurasani ni sehemu ambayo ilikuwa chini. Khurasani ilikuwa ni eneo lililokuwa linamiliki Iran mpaka Afghanistan, kwa maana ni sehemu ambayo itakuwa kutoka Iran, na ndio sehemu anatoka hawa Mayahudi wa Asbahan. Hukmu alhadith hasan wa hadha isnadu qabil tahsin, hadithi ni njema. Lakini pia katika kumweleza bwana huyu anayeitwa Masihu Dajjal ili tumjue vyema, somo muhimu sana. Nimejaribu kuangalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, namna alivyomueleza Masihu Dajjal. Ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha. Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, naye ameishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam muda si mrefu sana, mpaka Mtume sallallahu anakufa, mama Aisha hajafikisha miaka 20. Naeleweka? Alafu mtihani ingeachwa tu hivi hivi baada ya kufa, basi kila mtu angetafuta sharafu kwa kuoa mke ambaye alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikapigwa marufuku ya kwamba huyu ni mama yenu, hakuna kuolewa tena. Sasa fikiria miaka 20 aliishije? Hakuwa kiruka njia, hakuwa anajiuza, bali alikuwa ni takia na ni miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama waliopokea hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, amesema mama Aisha, jaat yahudiya fastat'amat ala babi, alikuja Yahudi mmoja, mwanamke wa Kiyahudi, akaomba apatiwe chakula mlangoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema yule mwanamke wa Kiyahudi, at'imuni a'adhakumullahu min fitnati dajjal wa min fitnati adhabil qabri, nilisheni, Allah wakinge na fitina za Dajjal na wakinge na fitina za adhabu ya kabri. Qalat, kasema mama Aisha radhiyallahu anha, falam azal ahbisuha, sikuacha kwamba nimemzuia kwamba usiondoke, kamweka mahabusu ya muda kwamba hapana, usiondoke. Hatta jaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mpaka akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, ma taqulu hadhihi ya yahudia, anasemaje huyu mwanamke wa Kiyahudi? Qala wama taqul, akamwambia kwani asemaje huyo mwanamke? Akamwambia huyo mwanamke asema, A'adhakumullahu min fitnati dajjal, akukingeni Allah na fitina za Dajjal, wa min fitnati adhabi alqabri, na fitina za adhabu ya qabri. Qalat Aisha, Aisha akasema, faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallama, farafaa yadaihi maddan, akanyanyua mikono yake haswa, yastaidhu billahi min fitnati dajjal, akijikinga kwa Allah kutokana na fitina za Dajjal, wa min fitnati adhabi alqabri, na akijikinga na fitina za adhabu ya qabri. Thumma qala, kisha akasema, amma fitnatu dajjal, ama fitina za Dajjal, fa innahu, hakika ilivyo, lam yakun nabiyun illa kad hadhara ummatahu, hakuna mtume hata mmoja aliyekuja isipokuwa alihadharisha umma wake. Wasauhadhirukumuhu tahdhiran, na mimi nitakutahadharisheni kwa hadhari hasa. Lam yuhadhiruhu nabiyun ummata, tahadhari ambayo hakuna nabii aliyetahadharisha kama mimi. Innahu a'warun, huyu bwana ni chongo, huyu ana jicho moja. Wallahu azza wa jalla laisa bi'awara, na Allah yeye sio chongo. Sifa yake ya kwanza. Maktubun baina ainaihi kafirun, imeandikwa kati ya macho yake kafir. Sifa yake hiyo. Yaqra'uhu kullu mu'minin, hilo jina liloandikwa kafir, kila muumini atakuwa ni mwenye kulisoma neno hilo. Fa amma fitnatul qabri, ama fitina ya kabri ambayo itakayo kuwepo, fabi tuftanuna, ni kwamba watu watafitinishwa katika makaburi yao. Wa anni, na kutokana na mimi, tusaluna, wataulizwa. Fa idha kana rajulu salih, atakapokuwa mtu mwema, ujilisa fi qabri, atakalishwa kabirini mwake, ghaira fazi'in, atakuwa si mwenye kufadhaika, wala mash'ufin, wala atakuwa si mwenye fadhaa. Thumma yuqalu lah, kisha atakutasemwa kuambiwa yeye, fima kunta, ulikuwa wapi wewe? Fayaqulu fil islam, mimi nilikuwa katika Uislamu. Fayuqal, kutaambiwa, kutasemwa kuambiwa yeye, ma hadha rajulu alladhi kana fikum, ni nani huyo mtu ambaye aliyekuwa kwenu? Fayaqulu Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, atasema aliyeletwa kwetu alikuwa ni Muhammad mtume wa Allah, sala na salam ziwe juu yake. Jaana bilbayinat, ametujia na ubainifu, min indillah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Fasaddaqnahu, tukamsadikisha. Fayufraju lahu furjatun, kutatolewa kijimwanya, qibala nar, umwanya huo ukielekea motoni. Fayandhuru ilaiha, ataangalia moto huyu bwana. Yuhtimu ba'dhuha ba'dhan, watu wakichomwa moto baadhi kwa baadhi nyingine. Fayuqalu lah, kutasemwa kuambiwa yeye, undhuru ila ma wafaqa Allah, waqaqa Allah, angalia katika lile ambalo Allah amekukinga nalo azza wa jalla. Thumma, kwa hiyo anaambiwa angalia ili Allah amekukinga nalo, kwa maana umeokoka, hujadondokea katika moto wa Jahannam. Thumma yufraju lahu furjatun, kisha kutatolewa umwanya tena ila aljanna, kuelekea peponi. Fayandhuru ila zahratiha, ataangalia aone mapambo ya pepo. Wa mafiha, na ataona yaliyoko peponi miongoni mwa lu'lu' wal marjan, miongoni mwa huru ain ambao Allah amewaandalia wale watu wema. Fayuqalu lah, kutasemwa kuambiwa yeye, hadha maq'aduka minha, haya ndiyo makazi yako, ndiyo sehemu utakayokaa hapo. Fayuqalu, kutasemwa ala alyaqin, kwa yakini, kunta wa alaihi mita, ulikuwa hivyo na wewe umekufa katika njia hii ya haki. Wa alaihi tub'athu, na utafufuliwa ukiwa katika hali hii insha Allah, atakapo Allah jalla fi ula. Wa idha kana rajulu suu, na mtu akiwa ni mbaya, muovu, mlevi, mzinzi, mshirikina, mchawi, fatanu, mwenye majivuno, watu hawa ujlisa fi qabrihi, atakalishwa kabrini mwake, faz'an, hali ya kufadhaika, mash'ufan, hali ya kupata fadhaa. Fayuqalu lah, kutasemwa kuambiwa yeye, fima kunt, ulikuwa wapi we? Fayaqulu la adri, sijui. Fayuqal, kutasemwa kuambiwa yeye, ma hadha arrajulu alladhi kana fikum, ni nani huyu aliyekuwa kwenu, huyo mtu aliyekuwa kwenu? Fayaqulu sami'tu nnasa yaquluna qawlan, niliwasikia watu wakisema maneno lakini yeye hayajui. Faqultu kama qalu, na mimi nikasema kama wanavyosema. Kwa maana wale waliokuwa wanasema ya kwamba usalama kama watu walivyokuwa wanasema, huyu mchawi, huyu mwendawazimu, huyu mshairi, huyu kadha, basi yeye alisikia na akasema kama wanavyosema. Basi subhanallah, fakultu kama qalu fatufraju lahu furjatun, itatolewa kijiumwanya qibala aljanna, kuelekea peponi. Fayandhuru ila zaharatiha wa ma fiha, ataangalia mapambo ya pepo na yaliyomo. Fayuqalu lah, kutasemwa kuambiwa yeye, undhuru ila ma sarafa Allahu azza wa jalla anka, hembu angalia katika yale ambayo Allah amekuondosha wewe, hukuwa ni mwenye kuingia. Angalia wenzako watakuwa wanaenjoy vipi, lakini wewe huwezi ukakaa maeneo kama haya. Twende huku uangalie sehemu ambayo utakayoishi wewe. Thumma yufraju lahu furjatun, kisha kutatolewa umwanya tena kibala nar, kuelekea motoni. Fayandhuru ilaiha, ataangalia. Yahtimu ba'dhuha ba'dha, namna watu wanavyounguzwa mmoja baada ya mwingine. Fayuqalu lah, kutasemwa kuambiwa, hadha maq'aduka minha, haya ndiyo makazi yako utakayoishi kwenye moto. Kunta ala shak, ulikuwa katika shaka, kuwa kwenye Uislamu una mashaka, moyo wako haujastakiri, haujatulizana ya kwamba upo katika haki. Basi haya ndiyo makazi yako. Kunta ala shaka wa alayhi mita, na ulikufa ukiwa na shaka. Wa alayhi tub'athu insha Allah, na utafufuliwa Katika hali hiyo, insha Allah, atakapo Allah. Thumma yu'adhabu, kisha huadhibiwa. Hukmu lhadith, hukmu ya hadithi hii, isnaduhu sahih, isnadi yake ni sahihi, ala shartu shaykhain, katika masharti walioyaweka Imam Bukhari na Muslim katika kupokea hadithi. Na hadithi kaipokea Imam Ahmad, lakini ni sahihi kwa masharti aliyoyaweka Imam Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo yatakayowakuta watu katika siku hiyo, na ambapo tunatakiwa tujue kuna fitina ya Masihi Dajjal, na tushamjua ni chongo, ana jicho moja, kati ya paji lake kumeandikwa kafirun, na atakuwa na vibweka vingi sana katika mambo yake atakayokuja kuyafanya. Lakini bwana huyu hakuna mji katika dunia hii ambayo hatokanyaga, kwa maana hata hapa Cheka Masihi Dajjali atakanyaga, isipokuwa miji miwili. Na kwa nini hiyo hatoikanyaga? Sikiliza nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari wa Muslim, na riwaya hii inayoisoma ni riwaya ya Imam Bukhari. Hadithi pia tumepokelewa na mwanafunzi mhudumu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Anas bin Malik radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala laisa min baladin illa sayatauhu dajjal, hakuna mji wowote isipokuwa Masihi Dajjal atakanyaga. Hata hapa tulipo atakanyaga. Illa Makkata wal Madina, isipokuwa Makka na Madina. Laisa lahu min niqabiha naqbun, atakuwa hakuna njia ya yeye kupita. Illa alaihi almalaikatu safina, isipokuwa malaika watakuwa wamepanga swafu katika mji wa Makka na Madina, watakuwa wanaulinda asiingie katika mji huo. Malaikatu Rahman watakuwa wamepanga swafu kuzunguka mji wa Maka na mji wa Madina. Masihi Dajjal hatoweza kukanyaga. Kisha thumma tarjufu almadinatu bi ahliha thalatha rajafatin, kisha Madina na Maka itapigwa na matetemeko matatu mazito sana. Matetemeko hayo fayukhriju Allahu kulla kafirin wa munafikin, yatawatoa makafiri wote walioko Maka na Madina na wanafiki wote walioko Maka na Madina, wote watatolewa, watabaki wale waliokuwa wema. Kwa hiyo kwanza malaikatu Rahmani wamepanga swafu wanaolinda mji wa Maka na Madina. Kisha kwa vile kuna baadhi ya waovu wengine wapo, munafikuna walkufar, itatokea tetemeko litakalopiga matetemeko matatu mazito yatakayokuja kuwatoa makafiri na wanafiki. Waumini watabaki katika hali ya usalama. Hii ndio hali itakayokuwepo zama hizo. Kumbe bwana huyu atakanyaga kila mji, ikiwemo Tanzania, Dar es Salaam, Kigamboni, atakanyaga. Maka na Madina atataka kukanyaga, lakini kutakuwa na walinzi wanaomlinda. Tazama, siku 40 ashakanyaga dunia nzima.
Lakini siku moja hiyo sawa na siku sawa na mwaka mzima. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza ya kwamba malaika watakuwa wanaulinda mji wa Maka na Madina, lakini watatolewa wale makafir pamoja na munafikun ambao walioko katika mji wa Maka na Madina. Lakini jambo ambalo inatakiwa tujiulize, huyu Masihi Dajjal yupo au hayupo? Kwa maana atakuja kuzaliwa au yuko hai? Na kama yuko hai, basi ina maana ni miongoni mwa viumbe katika wanadamu watakaoishi miaka mingi kama yupo hai. Sasa kuna swali, sijui ni nani aliuliza siku ile ya kwamba je, wataingia motoni au peponi, ni Waislamu au si Waislamu? Tukasema tutalijibu. Sikumbuki kwamba nani kama yupo au hayupo, lakini tutalijibu. Kama mtu hayupo basi ni yeye mwenyewe. Lakini swali kama liliulizwa, hata kama aliuliza hayupo, lakini wengine walilisikia. Sisi leo tutalisikiliza na tutaangalia nini wanawachuoni wamezungumza. Na nitakuwa mimi si mzungumzaji, bali nitakuwa ninanukuu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, haswa haswa hadithi ndizo nitakazokuwa natiririka nazo zinazotuelezea ni nani huyu Masihu Dajjal, ambao kila nabii aliyekuja alihadharisha umma wake. Na Mtume sasa anasema, na mimi nitakuhadharisheni tahadhari ambayo hajawahi nabii yoyote kutahadharisha. Tunapata hadithi nyingine. Hadithi hii kwanza kaipokea Imam Muslim, hadithun sahih. Kadhalika ameipokea Abu Daudi wa Tirmidhi na wengineo. Hadithi hii ametupokelea sahabia aljalila aitaye Fatimata binti Qais, ukhta Ad-Dhahhak bin Qais, akiwa ni dada ya sahaba anaitwa Dhahhak bin Qais. Wa kanat min almuhajirati alawwal, mwanamke huyu Fatima binti Qais alikuwa ni miongoni mwa wanawake wa mwanzo waliohama toka Maka kwenda Madina. Kwa ni sahabi ambaye tukufu. Faqala, akasema hadathini hadithan, ni hadithie hadithi, sami'tihi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, niliyoisikia toka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. La tusnidihi ila ahadin ghairihi, usiegemeze kwa yoyote isipokuwa kinyume chake yeye. Anaambiwa huyu mwanamke ahadithie hadithi aliyosikia kwa Mtume sasa, lakini aitoe moja kwa moja kama alivyohadithia Mtume, asiseme fulani alisema fulani alisema. Aliyeuliza anataka asikie ya kwamba qala Rasulullah sasa, kwa namna alivyosikia. Faqalat, akasema mama huyu, la in shi'ta la af'alanna, ukitaka au kama ulivyotaka basi nitafanya hivyo hivyo. Faqala la ajal, akasema sawa, hadithini, ni hadithie. Faqalat, akasema kabla ya kuihadithia akatoa habari zake kwanza. Nakahtu ibna al-Mughira, kwamba niliolewa na mtoto wa Mughira. Kama sikosea atakuwa ni Mughira bin Shu'ba, ila imesema al-Mughira.
Wa huwa min khiyari shabab, naye huyu aliyenioa alikuwa ni miongoni mwa mashababu, vijana waliokuwa na hadhi na heshima, sio choka mbaya. Mishababi Quraishi, miongoni mwa vijana wa Quraishi, yaumaidhin, siku hizo, kwa ameolewa na mtu mambo yake supa. Fa usiba fi awwali jihad, akawa ni mwenye kufariki katika jihadi ya mwanzo. Kwa hiyo mume aliyemuoa kijana alikuwa shababu mwenye hadhi, mwenye heshima, mwenye kila aina ya hadhi nzuri, title, akafariki katika jihadi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipigana jihadi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma taayamtu, nilipomaliza eda, akamaliza ujane wake, khatabani Abdurrahman bin Auf, akaposwa na Abdurrahman bin Auf. Wa Abdurrahman bin Auf alikuwa ni miongoni mwa maswahaba matajiri kweli kweli, tasema ni Mo wa sasa au Bakhresa wa sasa. Fi nafari min ashabi Rasul, ambaye alikuwa ni miongoni mwa katika kundi miongoni mwa makundi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu angalia mtihani aliyopata. Amekufa mume wake alikuwa kijana mwenye hadhi, na anakuja kuposwa na sahaba ambaye naye ana hadhi, tajiri. Alafu wa khatabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akaleta posa. Posa haina maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumuoa yeye, anamuolea mwachwa uhuru wake, kwa maana alikuwa mtumwa akawa huru. Usama bin Zaid, ambaye baba yake Usama alikuwa ni mtumwa, sawa na mwanae hivyo hivyo, alafu baadaye mtume akawacha huru. Anasema wa kuntu kad hadithtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, na nilikuwa nimehadithiwa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahabbani falyuhibba Usama, mwenye kunipenda mimi basi ampende Usama. Sasa hapa amekuja tajiri, huku anakuja jamaa alikuwa mtumwa, hana hadhi. Hana hadhi kwa hali ya kawaida, lakini ana hadhi kwamba ni kipenzi cha Mtume swalla sallam. Na mwanamke huyu amesikia kwamba Mtume swalla sallam amesema, mwenye kunipenda mimi basi ampende Usama. Basi posa ile ya Abdurrahman bin Auf ikapigwa chini, naye alikuwa anataka apendwe na Mtume swalla sallam. Kwa hiyo akakubali posa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha anasema subhana, falamma kallamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliponiongelesha Mtume juu ya jambo hilo, qultu, nilimwambia amri biadika, jambo lote liko mikononi mwako, yani mimi sina kauli tena kwako wewe ya Rasulullah. Fa ankihini man shi'ta, niozeshe umtakaye. Kwa maana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa Allah na Mtume wanaposema hawana hiari tena, na amejifunza kwa sababu baba yake huyu Zaid bin Thabit, ilitokea Zainab binti Jahsh, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia ya kwamba aolewe na Zaidi. Anasema mimi mwanamke mtukufu niolewe na Zaidi, mtu aliyekuwa mtumwa? Kakataa. Ikashushwa aya, makana limuminin wala mu'mina, haikuwa kwa muumini mwanamme wala mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pindi Allah na mtume wake wanapolihukumia jambo, an yakuna lahumul khiyara, kwamba wawe na hiari. Kwa hiyo ikabidi akubali kwa shingo upande.
Kwa hivyo kakubali tu mwili wake, lakini roho yake haipo. Lakini maisha yakawa si maisha, kwa sababu hampendi. Kila siku mashitaka yanakuja kwa Mtume, subiri, vumilia, vumilia, mpaka mwisho Mtume sasa alikuja kumuoa Zaid bin Thabit. Kisa chake ni kirefu, hatutaki kuingia huko. Sasa huyu ambaye mwanaye naye sahaba huyu, yeye Mtume kaleta kosa, yeye hakuleta maneno yoyote, akaambia amri biadi, jambo liko mikononi mwake, niozeshe kwa yoyote unayemtaka. Faqal, akamwambia intakili ila Ummi Sharik, nenda kwa Ummi Sharik. Wa Ummu Sharik mraatun ghaniya, Ummu Sharik alikuwa ni mwanamke tajiri, min al-ansari, katika maansari, adhimatu nafaka, pesa ipo, fi sabilillah, yanzilu alaiha dhifani, wageni wanamjia wengi. Fakultu, nikasema saafal, nitafanya hivyo. Faqala la tafali, akamwambia usifanye hivyo. Inna umma sharikin mraatun kathiratu dhifan, Ummu Shariki ni mwanamke mwenye wageni wengi. Fa inni akrahu an yasqutu anki khimaru, nina hofu ushungi wako usije ukakudondoka na wageni wako wengi. Kwa hivyo, au tankashifa thauba, nguo yako ikafunuka, ansakaika, kwenye muundi wako, fayara alqaumu minki, watu wakaweza kukuona, baadha ma takrahina, katika ile ambayo hali ambayo unayoichukia. Walakin intakili ila ibni ammika, nenda kwa mtoto wa ami yako Abdullah ibn Amri bin Ummi Maktum, wa huwa rajulun min bani Firin, huyu anatoka katika Banu Firin, wa Firi Quraishi, ni Mquraishi. Wa huwa min albatni alladhi hiya minhu, anatoka kwenye ukoo wake huyo huyo mwanamke. Fantaqaltu ilaihi, nikaenda huko. Falamma inqadat iddati, eda ilipoisha, samitu nidaa almunadi munadi rasulillahi, sasa nikasikia mlinganiaji muhitaji amuita Mtume sallallahu alayhi wasallam, yunadi as-salata jamia, as-salata jamia. Fakharajtu ila almasjid, nikatoka nikaelekea msikitini. Fasallaitu maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikaswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tumesoma, tutatiririka na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno yetu yatakuwa ni machache. Akaswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakuntu fi safi nisai allati tali dhuhura alqaum, nilikuwa kwenye swafu ambayo inayofuata watu, kwa maana wanaume waliokuwepo. Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama salata, Mtume sasa alipomaliza sala, jalasa ala almimbar, alikaa mimbarini. Kwa hiyo sahaba huyo alianza kueleza kisa kilichotokea cha kwake ili watu waweze kuelewa ilikuwaje mpaka akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikaa kwenye mimbar, wa huwa yadhahaku, huku anacheka, kuonyesha alikuwa na furaha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal liyalzam kullu insanin musalla, bwana, kila mtu akae kwenye mswala wake, asiondoke mtu. Kwa hiyo kila mtu akatulia kwenye mswala wake, hakuondoka. Thumma qal, kisha akasema, atadiruna lima jama'tukum, hivi mwajua kwa nini nimewakusanya? Qalu Allahu wa rasuluhu alam, akasema Allah na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Qala inni wallahi ma jama'tukum liraghaba, sikuwakusanyeni kwa sababu tu ya furaha, kwa kuwapendezesha, wala lirahaba, wala kuwatisha, sio kwa kuwafurahisha wala si kuwatisha, walakin, lakini jamaatukum, nimekukusanyeni lianna Tamima dari, kwa sababu Tamimu Dari huyu ni sahaba, kana rajula nasrania, alikuwa ni mtu mnasara.
Tamimu Dari alikuwa ni Mkristo. Fajaa, akaja, fabayaa, akambai Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aslama, na akasilimu. Wa hadathani hadithan, kwa Mtume naye akahadithiwa hadithi. Hadithi hii sasa Mtume mwenyewe amehadithiwa. Kwa hiyo ni hadithi ambayo Mtume naye amehadithiwa. Amehadithiwa hadithi ambayo wafaqa alladhi kuntu hadithukum, inayowafikiana na yale niliyokuwa ninakuhadithieni nyie, an Masihi Dajjali, juu ya Masihi Dajjal. Kwa hiyo hapa tutapata hadithi ya Mtume, lakini hadithi ambayo na Mtume sallallahu alayhi wasallam anahadithiwa na Tamimu Dari. Hadathani annahu rakiba fi safinati bahariya, kwamba amenihadithia kwamba Tamimu Dari alipanda katika jahazi bahari, maa 30 rajulan min Lakhamin wa Judham, akiwa na watu wanaotoka katika sehemu inayoitwa Lakham wa Judham. Sasa useme Cheka au Mwanzo Mgumu au maeneo mengine. Falaiba bihimul mawju shahran fil bahri, basi mawimbi yakawapiga mwezi mzima, wamepotea baharini. Thumma rfa'u ila jaziratun fil bahr, kisha wakashangaa mawimbi yamewasogeza wakafika kwenye kisiwa kimoja baharini. Hata maghriba shamsi, wakakaa kwenye kisiwa hicho mpaka kuzama kwa jua. Fajalasu fi akrubi safina, wakakaa karibu na jahazi lao au meli yao. Fadakhalu aljazira, wakaingia kwenye kile kijiji. Falaqiyatuhum dabatun ahlabu kathiru sha'r, wakakutana na mnyama. Huyu mnyama ana nywele nyingi. La yadiruna ma qubluhu min duburi, hawaoni mbele yake ni wapi wala nyuma yake ni wapi. Min kathrati shari, kutokana na nywele kuwa nyingi. Faqalu, wakasema kumwambia yule mnyama, wailak ma ant, ole wako we, nani wewe? Faqalat ana jasasa, ana aljasasa, mimi ni jasasa. Qalu wama aljasasa, wakaambia na jasasa ndio nini?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Qalat, akasema ayuhal qaum, enyi watu, intalqu idha ila hadha rajuli fi dain, nendeni pale kwenye jumba, fa innahu pale kuna mtu, nendeni kwa yule mtu aliyoko kwenye lile jumba. Fa innahu ila khabarikum bil ashwaq, kwani yeye ana hamu na habari zenu.
Wanapokujia wanafiki husema, tunashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Qala lamma sammat lana rajulan, alipotutajia kwamba kuna mtu ana hamu ana shauku ya kukutana na sisi, farikna minna an takuna shaytan, tukadhani ya kwamba asije akawa huyu ni shaitani. Qala fantalaqna siraan, tukaondoka tukaenda haraka haraka, hata dakhalna dair, mpaka tukaingia kwenye lile jumba. Fa idha fihi a'zamu insanin, mara tukaona kuna mtu mkubwa, hatujawahi kuona mtu mkubwa kama huyo. Yani kuishi kwao a'zamu insani ra'aynahu qattu khalqa, hawajawahi kuona mtu aliyeumbwa mkubwa pande la mtu kumshinda huyu. Wa ashadduhu withaqan majmu'atun yadahu ila unuki, mikono yake imefungwa shingoni. Ma baina rukbatayhi ila alka'bayn, imefungwa kupitia kwenye magoti yake, ila alka'baihi, mpaka kwenye vifundo vyake kumefungwa minyororo ya chuma. Yaani huyu mtu kwa nguvu alizokuwa nazo, kuanzia kwenye kifundo Kumefungwa na minyororo na mikono yake imefungwa shingoni. Qulna wailaka ma ant, tukasema ole wako we, nani we? Qala qad qadartum ala khabari, mekadiriwa kupata habari zangu. Fa akhbiruni ma antum, niambieni ninyi ni nani? Qalu nahnu unasu min al-arab, sisi ni Waarabu. Rakibna fi safinati baharia, tumepanda kwenye jahazi. Fasadafna albahra hina iktalama, tukapanda kwenye bahari, mawimbi yakatutandika yakatupiga. Falaiba bina, yakatuchezea hapo mawimbi. Shahran, mwezi mzima tunapigwa huku na kule. Thumma rfa'ana ila jaziratik, kisha tukafika kwenye kisiwa chako. Hadhihi hiki. Fajalasna fi akrubiha, tukakaa karibu yake. Fadakhalna aljazira, tukaingia kwenye kisiwa. Falaqiyatina dabatun ahlabu, tukakutana na mnyama kathiru shari, mwenye nywele nyingi. La yadri ma qubluhu min duburi, haijulikanike mbele yake ni wapi, nyuma yake ni wapi. Min kathrati ashari, kutokana na nywele kuwa nyingi. Fakulna wailak, tukasema ole wako we, ma anti, nani wewe? Faqalat ana aljasasa, akasema mimi ni jasasa. Qulna wama aljasasa, tukasema ni nani wewe jasasa? Qalat yamidu ila hadha arrajul fi dair, nendeni pale kwenye jumba kuna mtu pale. Fa innahu ila khabarikum bil ashwaq, kwani ana shauku kweli na habari zenu. Faqbalna ilaika siran, tukaja kwako haraka haraka. Wafazena mina, tukafadhaika tulipokuona. Walamna amanu an takuna shaitani, na hatukuamini, tuna mashaka kwamba usije ukawa shaitani. Faqala akhbiruni an nakhli Baisan, nipeni habari juu ya mitende ya Baisan. Qulna an ayi shani, kwani hiyo mitende ina habari gani? Tastakbiru, unataka habari gani upewe? Qala as'alukum an nakhliha hal yuthmir, na kuulizeni hiyo mitende inatoa matunda? Qulna lahu naam, tukasema ndio. Qala amma innahu yushiku alla tuthmiru, kwamba inahofiwa kwamba hii mitende itakuwa haitoi tena matunda. Qala akhbiruni an buhairati Tabariya, nipeni habari juu ya ziwa Tiber. Kuna ziwa linaitwa Tiber ambayo liko kaskazini mwa Israeli. Qulna an ayi sha'niha, ziwa hili ni ziwa ambalo ndio lenye maji mengi katika mji wa Israeli na ndio ambalo linawapatia maji yao ya kunywa na matumizi mengine. Wakaulizwa, unataka kujua habari gani? Qala hal fiha maun, je, kuna maji? Qalu hiya kathiratul ma, kuna maji mengi. Qala amma inna ma'aha yushiku an yadhhaba, inahofiwa maji hayo yataondoka yote, hayatokuwepo. Qala akhbiruni an aini Zughar, nielezeni juu ya mto wa Zughar. Qalu an ayi shaniha tastakhbiru, unataka habari gani? Qala hal fil aini ma, kuna maji. Wa hal yazra'u ahluha bima'il ain, na je watu wanalima wanapanda mazao kupitia maji yao? Qulna lahu naam, tukasema ndiyo. Hiya kathiratul ma, yana maji mengi. Wa ahluha, na watu wake, yazrauna min maiha, wanapanda kwa kupitia maji hayo. Qala akhbiruni an nabiyin, nipeni habari juu ya nabii al-ummiyina, nabii wa watu waliokuwa wajui kusoma na kuandika. Ma faala, amefanya nini? Qalu kad kharaja min Makka, nabii huyo ametoka Maka. Wanazala Yathrib, na amefika au ameshuka pale Yathrib. Yathribu ni Madina. Kabla ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wa Madina ulikuwa unaitwa Yathrib. Baada ya kufika yeye ndio ikabadilishwa ikawa ni Madina Nabawia, lakini kabla hapo ilikuwa inaitwa Yathrib. Qala aqatalahu al-arab, je, Waarabu wamempiga vita? Qulna na'am, ndio. Qala kaifa sana bihim, amefanya nini kwao? Fakhbarnahu annahu qad dhahara ala man yalihi min al-arab, amedhihirika kwa Waarabu na wakamtii. Waqala lahum kad kana dhalika, ilikuwa hivyo iwe hivyo. Qulna na'am. Qala amma inna dhalika khairun lahum, hiyo ni kheri kwao hao waliomtii. Ayutiuhu, wamtii. Wa inni mukhbirukum anni, na mimi nitakupeni habari juu yangu mimi. Inni ana almasih, mimi ndiye Masih. Wa inni ushiku an yu'dhana li fil khuruj, na mimi nashaka nitapewa ruksa ya kutoka. Fa akhruja fa asira fil ardi, nitatoka nitatembea katika ardhi. Fala adaa qaryatan illa habatua, hakuna kijiji chochote isipokuwa nitakanyaga. Fi 40 laila, katika mausiku mangapi? 40, yani siku 40, usiku mausiku 40 ashatembea dunia nzima. Habari hiyo, na hatujaambiwa kwamba atapanda ndege, atapanda roketi wala nini, atakanyaga yeye kama yeye, siku 40 ashakanyaga dunia nzima. Ghaira Makka wa Tayyiba, isipokuwa Makka na Tayyiba. Tayyiba ni Madina, ndio inaitwa Tayyiba, kwa maana ni miongoni mwa miji mitakatifu imeitwa Tayyiba. Fahuma, miji hiyo miwili, muharramani muharramatani alai, imeharamishwa kwangu. Kiltahuma kullama aratu an adkhula wahida, kila nitakapotaka kuingia kwenye mji mmoja, au wahidan minha, au mmojawapo katika hizo, istaqbalani malakun biyadihi sayf, nitakutana na malaika wameshika upanga. Sultani yusadduni yasudduni anha, ananizuia nisipite. Wa inna ala kulli nakbin minha, na kila njia ya kuingilia, malaikatan yahrusuna, kutakuwa na malaika wanaolinda. Qalat wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa ta'ana bimikhsaratihi fil mimbar, Mtume akawa amechoma kwenye mimbari yake. Hadhihi tayyiba, kwamba hadhi tayyiba, kwamba mji ule wa Madina ni tayyiba, ni mji mtakatifu. Kwa hiyo si Maka tu kwamba ni mji mtakatifu. Mtume alirudia inaha tayyiba, inaha tayyiba, inaha tayyiba, yani almadina, yani mji wa Madina. Ala, tambueni, hal kuntu hadathtukum dhalika, ya kwamba je, nilikuwa nimekuhadithieni hayo? Faqala nasu naam, wakasema naam. Fa innahu ajabani hadithu Tamimi, imenipendeza hadithi hii ya Tamimu Dari, annahu wafaqa alladhi kuntu hadithukum, kwamba imerandana imeenda sambamba na yale niliyokuwa ninakuhadithieni. Anil Madina wa Makkata, juu ya Madina na Maka, ya kwamba hatokanyaga Masihi Dajjal ama vitongoji vyote duniani siku 40 watakanyaga Masihi Dajjali kwa ukanyago wake, na atataka kuingia Maka na Madina, atakuta malaika wameshika upanga, wanamlinda, wanamzuia, hatoweza kuingia. Illa inahu fi bahri Sham, akasema ala, tambueni, innahu fi bahri Sham, hakika yeye Masihi Dajjali yuko kwenye bahari ya Sham.
Au bahari Yaman au bahari ya Yemen, ndiko aliko Masihi Dajjal. Sio kwamba atazaliwa, bwana huyu yupo amefungwa na minyororo kuanzia kwenye vifundo mpaka juu magotini, amefungwa na mikononi, shingoni mwake. Angeachiwa ingelikuwa hatari kwetu. Kwa hiyo huyu Masihi Dajjal fi bahari Sham au bahari Yaman, la bal min qibali al-mashriq, mashriqi atakuja kutokea mashariki ya hiyo bahari. Ma huwa min qibali al-mashriqi, ma huwa min qibali al-mashriqi, ma huwa wa au ma biyadi, akawa anaelezea anaelekeza upande wa mashariki. Qalat fahafidhtu hadha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akasema nimeyahifadhi haya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naona muda umetukimbia. Leo hadithi zilikuwa kemkem katika kumchambua Masihi Dajjal, na hadithi hii tuliyoisoma ameipokea Imam Muslim. Kwa hiyo ni hadithi sahih, sio hadithi ya kutunga kwamba Masihi Dajjal yupo amefungwa kwenye kisiwa kimoja kwenye bahari ya Sham au ya Yaman upande wa mashariki, na amefungwa minyororo, anasubiri muda wa kufunguliwa. Atatembea dunia nzima kwa miguu yake, kwa ukanyago wake, isipokuwa Maka na Madina hatoweza kuingia. Muda utoshe. Lakini hadithi nyingine watu watakimbia kumkimbia, wataenda kujificha mpaka milimani tu. Huyo atakuwa na hatari nyingi sana, muda hautoshelezi. Bali huyu Masihi Dajjal kafirun, ni kafiri. Kama ni kafiri ni mwenye kuingia motoni. Hata wale Yajuju wa Majuju ni makafiri, kwa sababu ni binadamu, si wanyama, na wao watakuja kuingizwa katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo haya ndiyo machache ilikuwa nielezee, nitiririke na hadithi pia zinazoelezea juu ya kwamba mtu atakapokufa au mtoto anaruhusiwa amhijie mzazi wake, aidha yuko hai au amefariki, au haifai, si wajibu kwake. Sababu nasikia wapo ambao washawahi kusema haifai, lile lilikuwa jukumu lake tu. Kwa hiyo wewe mtoto hutakiwi kumhijia, ndivyo au sivyo? Hadithi zipo katika kulielezea hili, lakini naona muda wetu umeenda sana sana, tuliweke kiporo katika masiku yajayo, kwa sababu lina maelezo, linalo lina hadithi si moja wala mbili wala tatu katika kulijibu swali hili, na huwa sitapenda kuongea mimi kama mimi, bali nitanukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu asije akasema fulani alisema. Kama yupo aliyeweza kusema kwa maneno yake kwamba haifai, basi inatakiwa anayekuja basi atoe ushahidi kwamba inafaa au haifai, kama inafaa kwa dalili gani, kama haifai kwa dalili gani. Na ahadithi zilizokuja kuelezea hizo zipo, tena zingine mpaka hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa juu ya kwamba yajuzu kumhijia au haijuzu, na akawa ni mwenye kulijibu swali hilo. Lakini kwa muda ninavyoona, naona umetukimbia, bali mengi tumeyazungumza juu ya Masihi Dajjal.